Galatians now chapter 16.
Wagalatia sasa mstari wa 16.
3:16. That Galatians chapter 3 verse 16.
Kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 16.
The Bible says, the promises were spoken to Abraham and to his seed.
Biblia inasema ahadi zilinenwa kwa Abrahamu na kwa uzao wake.
Scripture does not say and to the seeds, meaning many people, but and unto your seed, meaning one person who is Christ. Very fast, please.
Samahani, ahadi zilinenwa kwa Abrahamu na kwa uzao wake. Maandiko hayasemi kwa uzao yakimaanisha watu wengi, bali kwa mzao wako, yaani mtu mmoja ndiye Kristo.
Verse 17. What I mean is this: the law introduced 430 years later does not set aside the covenant previously established by God and thus do away with the promise.
Ninachotaka kusema ni kwamba sheria ambayo ilitolewa miaka 430 baadaye haitangui agano lililothibitishwa kwa Mungu ili kulibatilisha.
For it is, have you finished? For if the inheritance depend on the law, soma pole pole, one bit by bit.
Kwa maana kama urithi hupatikana kwa sheria.
Soma tena mzuri.
Kwa maana kama urithi hupatikana kwa sheria,
Then it does not depend on the promise.
basi hautegemei tena ahadi.
But God in his grace gave it to Abraham through a promise.
Lakini Mungu kwa neema yake alimpa Abrahamu urithi kwa njia ya ahadi.
Why then was the law given at all?
Kwa nini basi sheria ilipeanwa?
It was added because of transgressions,
Ilikuwa imeongezwa kwa sababu ya makosa,
until the seed to whom the promise referred had come.
hadi atakapokuja yule mzao wa Abrahamu ambaye alitajwa kwa ile ahadi.
The law was given through angels
Sheria iliamriwa na malaika
and entrusted to a mediator.
kwa mkono wa mpatanishi.
A mediator, however, implies more than one party.
Basi mpatanishi huhusisha zaidi ya upande mmoja,
But God is one.
lakini Mungu ni mmoja.
Is the law therefore opposed to the promises of God?
Je, basi sheria inapingana na ahadi ya Mungu, za Mungu?
No, not. For if the law had been given that could impart life, then righteousness would certainly have come by the law.
La hasha! Kwa maana kama sheria iliyotolewa ingeweza kuwapa watu uzima, basi haki ingepatikana kwa njia ya sheria.
But scripture has locked up everything under the control of sin, so that what was promised being given through the faith in Jesus Christ might be given to those who believe.
Lakini maandiko yamefanya vitu vyote vifungwe chini ya nguvu ya dhambi, ili yale yaliyoahidiwa kwa njia ya imani katika Yesu Kristo yapate kupewa wale wanaoamini.
Let us clap to Jesus.
Wacha tumpige Bwana Yesu makofi.
Tupige Yesu makofi kanisa kila mahali.
Tumpige Bwana Yesu makofi kila mahali.
We have been tackling the millennium rule of Christ.
Tumekuwa tukiangazia ule utawala wa miaka 1000 wa Kristo, na chini yake
Under it, we have been tackling the restraining of wickedness.
tumekuwa tukishughulikia kuzuilia uovu.
Hallelujah.
Haleluya.
For those who are new, our topic has been restraining wickedness.
Kwa wale ambao ni wageni, mada yetu imekuwa kuzuilia uovu.
Because from the book of Genesis
Kwa sababu kutoka kitabu cha Mwanzo hadi kitabu cha Ufunuo, kwa kila siku
to the book of Revelation, on a daily basis, God has been restraining sin and wickedness.
Mungu amekuwa akizuilia dhambi na uovu.
And then we saw it in the book of Genesis chapter 3.
Na tuliona katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3, na kila mmoja akiniangalia,
Now everyone looking at me, that when sin entered,
Ya kwamba wakati dhambi ilipoingia,
death entered.
kifo ikaingia, na kifo
And death came as a result, look, as a result of judgment.
ilikuja kutokana na hukumu,
The judgment against sin.
hukumu dhidi ya dhambi.
Everybody just don't like, don't just look at me first, because I want us to go back to Galatians 3.
Kila mmoja niangalie, hata usiandike, kwa sababu nataka turudi katika kitabu cha Wagalatia 3.
Look at me now.
Niangalie sasa, dakika chache tutamaliza.
Only a few minutes we finish. The enemy of God is sin.
Adui wa Mungu ni dhambi.
He loves everybody. He created everything.
Anapenda kila mtu, aliumba kila kitu, lakini ile madhara ya dhambi
But the damage of sin has affected all creations, all,
imeathiri uumbaji wote wote, kuhusisha muda.
including time. Time is still under that judgment of sin.
Muda uko chini ya hiyo hukumu ya dhambi,
Because time is still also dying. It's still, the time that we entered here now, it was the morning. Now we are at afternoon. Time is dying.
kwa sababu muda pia hufa.
Sijasema hivyo. Unakata maneno kwa nini? Nimesema kutoka kutangia tuingie hapa ilikuwa asubuhi.
Tangia tuingie hapa ilikuwa asubuhi, saizi ni adhuhuri,
Saa hii ni adhuhuri. Jioni itafika, usiku iko hapa.
jioni itafika, usiku iko hapa.
Hiyo yote ni athari ya dhambi.
Hiyo yote ni athari ya dhambi.
And so because of sin, look at me.
Na kwa sababu ya dhambi, nitazame,
Curse entered.
laana ikaingia.
Wangari msaidie. I want to throw and finish. Hallelujah.
Haleluya.
Because of sin, everyone look at me.
Kwa sababu ya dhambi, kila mtu mtazame.
God came in Genesis 3
Mungu alikuja katika Mwanzo 3 na akaleta laana.
and brought a curse. Kila mtu niangalie. Just look at me. It's not in vain to look because we're writing, we have not even introduced the topic.
Kila mtu mtazame, maana si bure.
He brought a curse
Akaleta laana
from verse number 8, verse all the way to verse 19.
kutoka mstari wa 8 kuelekea hadi mstari wa 19.
You see the judgment of God.
Unaona hukumu ya Mungu.
Everybody look here. The judgment against sin.
Kila mtu tazama. Hukumu dhidi ya dhambi.
And because of that sin, there was a curse.
Na kwa sababu ya hiyo dhambi kulikuwa na laana.
God brought a curse that has never been healed until today.
Mungu alileta laana ambayo kama haijawahi kuponywa mpaka siku ya leo.
In that judgment, he brought a curse.
Katika hukumu hiyo alileta laana.
But remember, judgment against sin.
Lakini kumbuka hukumu dhidi ya dhambi.
And sin brought death.
Na dhambi ilileta kifo.
And death brought the judgment of the lake of fire.
Na kifo ilileta hukumu katika ziwa la moto.
You die going to hell or you going to heaven.
Unakufa unaelekea jehanamu ama mbinguni.
Now look here.
Tazama, tazama hapa.
The reason why Christ came was not only for salvation.
Sababu ambayo Kristo alikuja haikuwa tu kwa ajili ya wokovu.
Was, look, look, everybody look here.
Kila mtu tazama.
He came,
Alikuja.
and I don't want to go to how he came.
Sitaki niende mahali jinsi ambavyo alikuja.
He came to save us from the judgment of God. That is true.
Alikuja kutuokoa kutokana na hukumu ya Mungu. Hiyo ni kweli.
But he came to remove the curse.
Lakini alikuja kuondoa laana.
Because curse is anybody hanged on the tree.
Maana amelaaniwa yeyote ambaye ameangikwa mtini.
Hallelujah.
Haleluya.
So he came to become a blessing to us.
Kwa hivyo alikuja ili akafanyike baraka kwetu,
To exchange his innocence.
kubadilisha ule kutokuwa na hatia kwake.
His innocence means, everyone looking at me, he brought the blessings.
Kutokuwa na hatia kwake inamaanisha kila mtu kitazama, alileta baraka
And then he took our curse.
na kisha akachukua laana yetu.
Mnashika ama muelewi?
Je, mnaelewa ama hamuelewi?
That when Christ now come,
Ya kwamba wakati ambapo Kristo atakuja,
when he saw man has been judged to the lake of fire, alipoona, he said, I will come and die for man.
unapoona kwamba alipoona mwanadamu amehukumiwa kuelekewa ziwa la moto, alisema atakuja na kufia mwanadamu.
Let us clap to Jesus because of that alone.
Wacha tupige Yesu makofi kwa ajili ya hilo peke yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Because Isaiah 53, don't lie it.
Maana Isaia 53, Isaia 53 anasema tazama ya kwamba alichukua magonjwa yetu, akachukua uovu wetu, akachukua shida zetu zote, Kisha baada ya kuzichukua zote
Don't lie it. Isaiah 53, he says, look, he took our diseases. He took our infirmities. He took all our problems. And after taking all of them, he exchanged it with the blessings of God.
akazibadilisha na baraka za Mungu,
That now, at one time you are no people.
ya kwamba kwa wakati mmoja hamukuwa watu, hamukuwa na jina, hamukuwa na chochote, lakini kwa sababu ya Yesu,
You had no name. You had nothing. But because of Jesus, because of the blessings of Jesus, because of the Calvary cross, now you are a child of God.
kwa sababu ya baraka za Yesu, kwa sababu ya msalaba wa Kalvari, sasa wewe ni mwana wa Mungu.
That one can never be explained with human terms.
Hiyo haiwezi kuelezewa na maneno ya mwanadamu.
Hallelujah.
Haleluya.
So he became, and he became a blessing.
Hivyo akafanyika, alikuja na kufanyika baraka.
So for him to come to us, God calls Abraham.
Hivyo kwake yeye kuja kwetu, Mungu anamuita Abrahamu.
Hallelujah.
Haleluya.
In the walk of searching,
Katika ile safari yake ya kutafuta, akitafuta mwanadamu ambaye atarejea kwake, kurejesha mwanadamu kwake.
looking for man to return it to him. To return man to him. Look before you light.
Tazama kabla uandike.
That's why we said man life is divided into three
Ndio maana tulisema kwamba maisha ya mwanadamu imegawanywa kwa sehemu tatu.
levels. Number one, innocent life.
Ya kwanza, ile maisha ya kutokuwa na hatia.
Number two, fallen state.
Ya pili, hali ya mwanguko.
Hallelujah.
Haleluya.
And we said that that fallen state of man,
Na tukasema ya kwamba hiyo hali ya mwanguko ya mwanadamu,
until you receive Jesus, you are still in fallen state.
hadi wakati utakapopokea Yesu ungali katika hali ya mwanguko.
Everybody is in fallen state.
Kila mtu ako katika hali ya mwanguko, lakini wale ambao wamempokea Yesu
But those who have received Jesus, they enter into the redemption state.
wanaingia katika ile hali ya ukombozi.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Narudia tena na mshike hii mzuri kwa jina la Yesu.
Narudia tena na mshike hii kwa jina la Yesu,
That every man born of Adam,
ya kwamba kila mwanadamu ambaye amezaliwa kutoka kwa Adamu, wote walipokea laana,
they all received a curse. But Jesus had to come to bring salvation and remove curse.
lakini Yesu ilimbidi aje kuleta wokovu na kuondoa laana.
So the journey of removing curse, it starts from Abraham.
Ile safari ya kuondoa laana inaanzia toka kwa Abrahamu.
He calls Abraham and he says, I know there's a prophecy of this journey.
Anamuita Abrahamu na kusema ya kwamba ninajua kwamba kuna unabii wa safari hii, Mwanzo 3:15,
I know. Genesis 3:15, that your seed, the seed of a woman, will crush the snake.
ya kwamba uzao wako, uzao wa mwanamke utaubonda joka, na yeye
And he says that, can you give us Genesis 3:15 so that we may not misquote the Bible?
tupe Mwanzo 3:15 ili tusinukuu Biblia.
When he is addressing the snake in his judgment, he is saying, when he's addressing the snake, you are very slow, Jamani.
Anaporejelea joka katika hukumu yake, anasema
Genesis 3:15, yes.
anapozungumzia joka,
You know, I have only 15 minutes. And I will put enmity between you and the woman,
niko tuna ya kwamba nitaweka uadui kati yako wewe na mwanamke na kati ya uzao wako, kumaanisha uzao wako na wake.
and between your offspring, meaning your seed, and hers. He's talking to the snake.
Anazungumzia, ananena na joka
In the Garden of the Eden, immediately of the fall of man.
ghafla tu baada ya mwanguko wa mwanadamu, na anasema
And he said, I will put enmity between you and the woman,
ya kwamba nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke
and between your offspring and hers.
na kati ya uzao wako na wake.
Those are two things.
Haya ni mambo mawili.
Hallelujah.
Haleluya.
He said, I will put enmity
Anasema ya kwamba nitaweka uadui kati yako wewe joka na mwanamke
between you, the snake, and the woman, and between your offspring.
na kati ya uzao wako.
Remember, there was no offspring at that time.
Kumbuka ya kwamba hakukuwa na uzao kwa wakati huo, ilikuwa uje baadaye na uzao wake.
It was to come later. And hers. And then when he reached there, he says, look here, look at this Bible.
Na kisha anapofika pale, tazama mahali hapa, anasema yeye.
He said, that is not describing the snake. He's talking about a male. Is it kweli? Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Don't read the Bible like a novel. He said, he, everybody looking here, he, mpaka huko nyuma.
Usisome Biblia kama kitabu. Anasema yeye.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
He will crush your head.
Yeye atakuponda kichwa.
He was speaking about Jesus.
Alikuwa akizungumzia Yesu.
The seed of the woman will come, and on the cross, he will crush the head of the serpent.
Uzao wa mwanamke utakuja, na kule pale msalabani ataponda kichwa cha joka.
He will crush your head, and on the same Calvary, he will strike your heel.
Ataponda kichwa chako, na katika Kalvari hiyo hiyo atagonga kisigino chako.
Let us clap to Jesus.
Tupige Yesu makofi.
This is the promise. This is the prophecy.
Huu ni unabii.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Now because of this, Genesis chapter 12, verse number 1, very, very fast.
Na kwa sababu ya hii, Mwanzo 12 mstari wa kwanza kwa haraka kabisa.
Why are we seeing this?
Kwa nini tunasema haya?
Why are we seeing this?
Kwa nini tunaona haya?
Genesis 12, verse number 1.
Mwanzo 12 mstari wa kwanza.
Hallelujah.
Haleluya.
Very fast because of time.
Kwa haraka kabisa kwa ajili ya muda.
Step by step.
Hatua kwa hatua.
Because now Jesus has been prophesied to come to crush the enemy.
Maana sasa Yesu ametabiriwa kuja kumponda adui.
Because sin has entered.
Maana dhambi imeingia.
Hallelujah.
Haleluya.
Look, before we go to Genesis.
Tazama kabla twende kwa kitabu cha
We have said man has three levels of life or state.
tumesema ya kwamba mwanadamu ana hatua tatu za maisha.
Look here.
Tazama hapa.
This fallen state that we are seeing in Genesis 3
Hii hali ya mwanguko ambayo tumeona kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3
came after he lost his innocence.
ilikuja baada ya kupoteza ile kutokuwa na hatia kwake.
Now look here.
Tazama hapa.
This is the innocent state.
Hii ndio hali ya kutokuwa na hatia.
Man walking with God.
Mwanadamu anatembea na Mungu.
There was no disease.
Hakukuwa na magonjwa, hakukuwa na kifo.
There was no death. But in second state, in chapter 3, he has fallen, death has been decreed, curse is spoken.
Lakini katika hali ya pili, katika sura ya 3, ameanguka, kifo kimetangazwa na kisha laana inanenwa.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
But from verse 21 to 24 of Genesis 3,
Lakini kuanzia mstari wa 21 hadi 24 ya Mwanzo 3,
then God lands and he slaughtered an animal,
na kisha Mungu anakimbia na kumchinja mwanadamu, na kuchinja mnyama mwana kondoo,
a lamb, and then he clothed the Adam and Eve.
na kisha akavika Adamu na Hawa,
He started the state of redemption.
akaanza ile hali ya ukombozi.
Hallelujah.
Haleluya.
But he did not remove the curse. Look here. He did not remove the curse.
Lakini hakuondoa laana. Tazama, aliwavika tu kuonyesha
He just clothed them, showing that there will be a time of called the dispensation of grace.
ya kwamba kutakuwa na wakati uitwao majira ya neema.
Everyone looking at me.
Kila mtu ukimtazama, ulikuwa ni unabii ukisema ya kwamba wakati utakuja,
That was a prophecy saying a time will come when the Lamb of God will be slaughtered because of your sins.
wakati ambapo mwanakondoo wa Mungu atachinjwa kwa sababu ya dhambi zako,
And I will take away sin from you.
nami nitaondoa dhambi toka kwako.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Praise be to God.
Sifa ziwe kwa Mungu.
So he started the process of redemption.
Hivyo anaanza hatua ya ukombozi.
And all the diagrams that you have been seeing here
Na ile michoro yote ambayo tumekuwa tukiona hapa,
is all about the redemption plan of God.
yote inahusisha mpango wa ukombozi wa Mungu.
Meaning God has been in that state from the beginning.
Kumaanisha Mungu amekuwa katika hali hiyo tangia mwanzo.